Maria alikuwa mrembo wa kupindukia. Kila kijana kijijini alimtamani na wake wa watu walimwonea wivu. Kila mtu alimzungumzia si kwa mabaya, bali kwa mshangao wa uzuri wake uliovuka mipaka ya kawaida. Lakini pia Maria alikuwa msusi hodari wa nywele. Salon yake iliyoko pembezoni mwa kijiji karibu na mto mkubwa, ilikuwa ya kipekee. Harufu ya mafuta ya nywele, mimea ya asili na ubunifu wa mitindo yake uliwavutia watu kutoka vijiji vya mbali. Lakini kulikuwa na sheria moja kali sana katika salon hiyo. Hapana kioo. Maria aliwaambia wateja wake kuwa kioo huchanganya upekee wa kazi yake na kwamba kila mtu anapaswa kuamini mrembo alivyo bila kujiangalia. Watu waliitii hiyo sheria, ingawa wengine walishangaa. Hawakujua kwamba kioo kilikuwa hatari kwa Maria. Manake usiku, Maria hakuwa binadamu wa kawaida. Alikuwa akigeuka nyoka mkubwa mweusi mwenye macho mekundu, akielekea mtoni kutafuta nguvu za kishetani kutoka kwa viumbe wa majini waliompa uwezo wa kuvutia, kusuka kwa kasi na kushawishi watu kwa macho yake pekee. Siku moja, mdada mpya aitwaye Lina ambaye alihamia tu kijijini alitembelea salon ya Maria. Alikuwa msomi kutoka mjini, mwenye tabia ya kuuliza maswali mengi. Maria alimpokea kwa bashasha, lakini macho yake yalionyesha wasiwasi. Lina aliingia na mkoba wake mdogo na bila kujua sheria ya hakuna kioo, alipokuwa akikamilishiwa kusukwa, alitoa kioo kidogo cha mfukoni kujiangalia. Kilichotokea kilimfanya atetemeke. Lina alipoangalia kwenye kioo, hakuona uso wa Maria wa kawaida, bali uso wa nyoka mwenye meno mirefu na macho mekundu yaliyowaka moto. Maria alikuwa bado akizungumza kwa upole, lakini reflection ilionyesha kitu tofauti kabisa. Lina alipiga kelele, akakimbia nyuma. Maria alitambua kilichotokea. Bila kusema neno lolote, alitupa kila kitu, akakimbia kwa kasi isiyo ya kawaida kuelekea mtoni. Kijiji kilishtuka kusikia kilio cha Lina na watu wakakusanyika. Baadhi ya wazee walimkumbuka Maria alivyoanza salon ghafla miaka 3 iliyopita na wakaanza kuungana na Lina kuchunguza. Walikwenda mtoni wakamkuta Maria akigeuka polepole akiwa nyoka mkubwa. Alilia kwa sauti ya huzuni. Nilitaka kuwa mrembo. Nilitaka kila mtu anipende. Niliuza nafsi yangu kwa maji haya. Wakazi wa kijiji wakasimama kwa mshangao. Waliona Maria anazama mtoni akitokomea milele. Miaka baadaye, salon ya Maria ilifungwa milele. Lina aliheshimika sana kwa kufichua siri. Na kijiji kikajifunza kuwa uzuri wa nje haupaswi kupitiliza mipaka ya kawaida, kuna gharama nyuma yake. Lakini hadi leo, watu wakipita karibu na ule mto usiku, wanasema, unaposikia sauti ya msusi akiimba usiku, usiangalie kwenye maji, huenda ukamwona Maria.